Yuhali gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Na kwa sasa tupo na Diamond Platnumz. Kiukweli picha yake inasambaa sana kwa speed ya hatari. Diamond bana ameonekana akiwa amekaa, sijui ni benki, sijui ni kwake, I don't know, lakini ni sehemu fulani kakaa, afu ana pesa nyingi sana. Sasa hivi hii issue inaongelewa sana kikweli, kikubwa sana, inaongelewa sana. Nimeona hadi page za maudaku wanasema hivi, jamaa anatoa pesa hata show apigi, lakini mbona ana pesa nyingi hivi? Nakumbuka siku moja ilikuwaga ni baada ya Wasafi Festival, walikuwa ni Mwanza, alionekana anahesabu pesa nyingi sana kiukweli, nyingi. Baada ya hapo hivi alienda, alikuja, aliporudi Dar es Salaam akaja akawa ameitwa na mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 ambaye alikuwa ni Dr. Kikwete. Akawa amemuita akamwambia, kijana wangu unachokifanya sio kizuri. Kijana wangu unachokifanya sio kizuri, kuwa umepata sawa, hizo ni pesa za show, alafu unazianika hadharani hivyo. Kumbuke kabisa hapo unachokifanya unakosea, kwa sababu wanaokusupport hawana uwezo wa kumiliki hizo pesa. Kwa sababu msanii, mtu anapokuja anapojichanga shilingi 10,000, umemtangazia show, alafu akaja akaingia kwenye show yako, alafu baadaye unazikusanya zile pesa zote zikaonekana ni milioni 200, alafu unazihesabu kwa mkupuo. Yule mtu anakuwa na kinyongo, anajisikia vibaya, kumbe huyu jamaa anatuonyeshea pesa wakati sisi ndio tunamweka hivi. Inakuwa sio kitu kizuri kabisa kiukweli kutangaza kwamba una kitu fulani. Alafu hata kidini ya Kiislamu sio vizuri, yani kuonyesha pesa au kitu ulichonacho. Watu wana pesa lakini huwa hawataki. Kiukweli Diamond hicho kisema kwamba nimepokea ushauri kutoka kwa mzee wangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4 Dr. Kikwete, ameniambia kwa kile nilichokifanya nilichokuwa naonekana nahesabu pesa nimekosea, na mimi nimesema sitorudia. Unaona, sitorudia kuonyesha pesa kwa sababu nimemuonyesha huyo ni mtu ambaye ni shabiki yangu ambaye ameweza kujichanga changa shilingi mia mbili mia mbili mpaka akafikisha shilingi 5,000 akiingia kwenye show yangu. Kwa hiyo sitorudia tena kufanya kitu kama kile. Lakini Diamond tena jana ameweza kuonekana sasa, hiyo picha unayoiona kwa mbele, ameweza kuonekana anachukua, ana pesa nyingi sana, alafu ni dolari hizo jamani. Sio, yani sio pesa kwamba shilingi 10,000, 5,000, hizo ni dola. Madola sasa, yani maana ni hela nyingi sana kiukweli. Ukifanya conversion, ukiconvert kurudi kwenye hela za kibongo bongo, kiukweli ni pesa nyingi sana. Sasa hizo picha, alafu akapigwa picha, alafu zikasambaa mtandaoni. Alafu yeye mwenyewe ashasema kwamba mimi siwezi kufanya kitu kama kile, siwezi asivyo kwa sababu mheshimiwa akanikataza, si ni nini, siwezi kurudia tena kufanya hivyo vitu kama vile, inakuwa sio fresh. Sasa kwa nini tena Diamond karudia, eh? Na hii picha kiukweli, hii picha inatambaa sana mtandaoni sasa hivi, inatambaa, inatembea kwa spidi ya hatari. Na mmoja kati ya mashabiki zake au watu wa karibu yake au wafanyakazi wa WCB huwa anaitwa Diamond Tweet, aliweza kuposti na akasema kwamba aliandika kwa, alipost kwamba hivi hii picha ya Diamond Platnumz, na kaandika kwamba, akasema kwamba, alisemaje huyu? Akasema kwamba tatizo si pesa, tatizo ni matumizi. Mr Dollars, Mr Dollar, Diamond Platnumz. Naona comment hapa zote zikawa nyingi sana. Watu wakaja wakaanza comment wakasema huyu jamaa ana pesa sana hatari kiukweli. Huyu jamaa mbona show apigi lakini ana pesa za hatari hivi, eh? Mondi mwingine akasemaje huyu hapa anasema kwamba hivi msikitini unapelekaga zakari kweli wewe? Unapelekaga zakari? Mwingine anasema tutafute hela za kutosha, ila da usipige nazo picha brother, one day zikija zikakuishia utakuwa unazikumbuka. Mwingine akaja kusema kwamba hizo pesa kakangu unazitoa wapi na upigi show saa hii kuna corona mzee wangu, pesa unaitoa wapi ndugu yangu tujuze. Jamaa mwingine akaja kusema kwamba da Simba support hata kodi ya ni support basi hata kodi ya mwezi ndugu yangu. Diamond ashawaambia kwamba hivi unaniomba hela ni hela ya kupanga wakati yeye mwenyewe ana majanga. Kwa aweza akakupa ndugu yangu, kaushia tu. Jamaa mwingine akaja akasema kwamba sijui Tekashi akiona hivi atasemaje tu. Nawaza sana. Tekashi naye ni jamaa mmoja mwenye show nyingi sana, mara kavaa pesa nini vitu kama vile. Kuna jamaa mmoja akaja akasema kwamba nisaidie mimi kama inawezekana brother. Jamaa akasema Simba baba lao, nipe mimi nitumie basi bro. Mwingine anasema kwamba hivi mimi ukinipa mbili tu zinanitosha. Mwingine akaja comment akasema 69 wa Tanzania ni hela kama yote. Akasema da Diamond ndio kila kitu Tanzania. Sijawahi kuona msanii mwingine ambaye anaweza kupost pesa nyingi kama hizo. Hizi ni comment za watu, comment za watu. Jamaa mwingine anasema kwamba da ujue hizo sio chini ya milioni 200 hapo ka.
Au jamaa una pesa sana isee, akaka emoji fulani za kulia kwamba mbona mimi sipati pesa kama hizo. Jamaa mwingine akaja akasema kwamba hazina maana kama babako ndo bado ombaomba, angekuacha kwenye ungepata wapi pesa wewe? Katukana hapa. Ya kiukweli bana, huyu hapa kaja akamjibu kiukweli bana, Diamond anachokifanya sio fresh, maana mshi wake hana pesa afu mtoto unaposti mapicha na pesa nyingi kama hizo. Hizi ni comment za watu kikweli. Simba huyo, hiyo ni kufuru kuposti Simba hiyo ni kufuru kuposti pesa hizo. Wengine hawana hata hela hata ya kula alafu unaposti picha za hivyo. Hiyo ni baadhi ya maneno ya mashabiki. Kikweli hata mimi nasema Diamond sio fresh kuposti pesa ulizonazo. Maana kuna watu kama sisi ambao ni mashabiki zako hatuna hata pesa ya kula, alafu unaposti picha kama pesa kama zile. Waende unatangaza show kwamba na show sehemu fulani, watu wanasusia kuona kwa sababu wanasema Diamond azidi kumtajirisha. Kwa hiyo better tu unafanya una pesa zako, unatulia tu, unakausha kama una hela. Ibaki tu story Diamond ana hela, Diamond ana hela, lakini ukweli unakuwa unajua wewe mwenyewe. Weka comment yako kuhusiana na hii post ya Diamond akiposti mapesa yake mengi manini. Sisi tutapita nao kwa taarifa nyingi zaidi, tukutane baadaye. Chao.